ATV, Amani TV DRC.
Duka hizo ndogo za kuchaji simu zimeporwa na watu wenye kumiliki silaha wasiojulikana, tukio ambalo limetokea majira ya saa 1 za usiku wa kuamkia tarehe 4 Julai mwaka huu wa 2024 kwenye kata la Kakombe, mtaa wa Kalundu, tukiwa ndani ya mji wa Uvira. Wahalifu wenye kumiliki silaha ambao bado kujulikana wameingilia duka hizo mbili na kuweza kufaulu kupora simu zote za mkononi zilikuwemo ndani kwenye chaji, kama walivyosema wahanga wa wizi huo. Wahalifu hawa ambao walikuwa na silaha mikononi wameweza kufaulu kuiba zaidi ya simu 100 kwenye duka hizo, pesa pamoja na vitu vingine vya samani. Wenyeji duka waliozungumza na mwandishi habari wa ATV wamesema yafuatayo.
Walikuwa na silaha, ila wamoja walikuwa na nguo za kijeshi, wengine walikuwa na vaa training. Walikuja kutushtua, wakapiga masasi zimoa chini na kutupiga fimbo eti tutoke nje wachukue masimu na pesa. Baada ya hapo walichukua wakatupiga makofi, mafimbo na kututishia kutuua na risasi. Viongozi wakazani watutilie ulinzi tu mwingi ili tuendelee na kazi yetu.
Kwa majina naitwa Laura Patrick. Imekuwa jana usiku ya saa 1 usiku tupo kazini, ghafla tu tukashutukizwa na wajambazi kwenye duka letu, wakakuja wakapiga kwanza risasi moja juu, afu wakasukuma watu ambao wamekuwa kwenye kazi pale, walikuwa wakigomboa masimu yao, wakawasukuma na kupiga masasi yulu, afu wakatuambia tutoke nje. Wakaniambia mimi mwenye duka nitoke nje, nikatoka nje, wakanipiga kofi mbili, afu wakaniambia nikimbie, nikakimbia. Ile ukimbia ndio wakaingia ndani, wakachukua masimu. Simu zilikuwa hata plus de 100. Simu zilikuwa nyingi sana za mabuto.
Pesa walibeba?
Bo, nimekuta wameniachia pesa ndogo tu mule, walibeba zingine kidogo wakaacha zingine. Kwa hiyo ndio hivyo.
Hakuna mtu yoyote ameumia kwa hizo tatizo ya risasi imefika?
Hakuna mtu yoyote atukushuhudia.
Unasema
Kwa viongozi ni kuambia tu wakazane na security, sababu hii hali kweli wanatutia mashaka sana sisi, wanatutia mashaka sana sana. Wangekazana tu na security sana. Ndio mesi.
Kwa wale ambao umeona walikuwa wanavalia nguo za kijeshi ama walikuwa namna gani?
Mwenye mimi niliona na mwenye alinipiga kofi, mwenye niliona alikuwa anavala nani?
Sengle.
Alikuwa anavala tena, ilikuwa nguo ya mweupe kama hii hapa ya mweupe, na ndio alishimama hapa Murai katikati ya rai akakuwa anapiga masasi kipindi nilipokimbia. Kwa hiyo ujumbe ni kwamba wakuu wajikaze kusekirite sana, wajikaze kusekirite sana sana kabisa. Ndio hiyo.
Pole tena.
Kiana akuwa alishapata kamuvuma kake kisha bakuye bamunyang'anye.
Pesa.
ATV, Amani TV DRC.